Tuliona tangazo la shule moja ambayo inatangaza kwamba kuna mashine ya kupima vipaji vya watoto. Tumefuatilia, kuna maswali mengi ambayo hatujapata majibu. Moja, kama kweli mashine hiyo inafanya kazi ambayo inatangazwa. Pili, kama mashine hiyo kwa kazi hiyo ambayo inatangazwa haina madhara kwa watoto. Na tatu, hatujui usalama wa taarifa ambazo nyingine huwa ni za faragha zinazokusanywa kutoka kwa hawa watoto. Tumeuliza maswali, hatujapata majibu ya kuridhisha. Tungependa tusikie TBS inasemaje na wataalamu wengine wa Wizara ya Afya. Kwa maana hiyo basi, tumewaambia wadhibiti ubora waambie shule hiyo iache kufanya shughuli hiyo mpaka tutakapopata taarifa za kutuhakikishia kwamba mashine ile kwanza ni kweli inafanya kazi hiyo, pili ni salama kwa afya ya watoto hao, na tatu kuna utaratibu unaoridhisha wa kuhifadhi taarifa ambazo mara nyingine ni za faragha za watoto hao. Wadhibiti ubora leo wanaenda pale shuleni na kuwaambia waache kufanya shughuli hiyo. Sasa natoa wito kwa wazazi kwamba wasiende kupeleka watoto kwenye shule hiyo kwenda kupima vipaji vya watoto mpaka hapo ambapo tutaweza kuthibitisha mashine hiyo ina uwezo gani na hayo mambo mengine yote matatu muhimu ambayo nimeyasema. Ni kweli na sisi tuliona kwenye mitandao shule moja inatangaza kwamba ina kifaa cha kupima vipaji vya watoto na kwamba wanaalikwa watoto waende wakafanyiwe vipimo hivyo. Tumetuma timu ya wadhibiti ubora na maswali ambayo tungependa tupate majibu. Moja, tulitaka kupata uhakika kwamba vifaa hivyo kweli vinapima vipaji kama inavyodaiwa. Pili, tungetaka tujue usalama wa afya na physical safety ya wale watoto wanapofanyiwa vipimo hivyo. Na tatu, tunataka tujue taarifa zinazokusanywa nyingine zinaweza zikawa zinahitaji faragha. Faragha hiyo ya watoto inalindwa kiasi gani? Hatujapata majibu ya kuridhisha mpaka sasa hivi. Hatujapata uthibitisho kwamba chombo hicho kweli kinapima vipaji, na mthibitishaji mmoja wapo angeweza akawa ni TBS. Hatujapata. Haya maswali hayajajibiwa. Kwa hiyo tumewaambia wadhibiti ubora, sisi Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tuna majukumu ya shughuli zinazoendelea katika shule zote hapa nchini, shule binafsi na shule za umma. Tumewaambia wawaambie ile shule isitishe kwanza ili zoezi mpaka tutakaporidhika, tuwe na uhakika wa haya mambo ambayo tumeuliza, alafu baada ya hapo tutajua tunakwendaje. Ikithibitika kwamba kweli nafanya kazi na haya mambo mengine tukiridhika nayo, na tutafanya haraka sana kushauriana na idara na taasisi nyingine zote za serikali. Ikithibitisha kwamba kila kitu kiko sawa, hatutakuwa na sababu yoyote sisi ya kuzuia matumizi ya chombo hicho kwenye maeneo ya shule zetu. Lakini kwa kweli tuna wajibu na wazazi lazima watusikilize. Kama kweli sisi kitu kikifanyika ndani ya shule wanachukulia kwamba wizara imeridhia. Ningependa wazazi wajue kwamba hatujaridhia na tumeomba hawa wenzetu wasitishe kwanza, alafu tuelewane vizuri kwanza kabla ya kujua kama zoezi liendelee au liachwe moja kwa moja. Tunalifuatilia na tutakusanya tujue ni taarifa kiasi gani zimekusanywa na za kina nani, na taarifa nyingine ambazo pengine tutashirikiana na wenzetu wa mambo ya ndani, wenzetu wa idara ya usalama wa taifa na kadhalika. Alafu tutajua hatua ya kuchukua.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.